Niwakaribishe katika vipindi vyetu vya unajimu wa nyota. Ili kupata vipindi vyetu vya unajimu wa nyota, ingia katika akaunti yetu ya YouTube, andika Mnajimu Kuluthumu na Siri za Nyota, utapata vipindi vyetu ambavyo vinaruka Jumatatu, Alhamisi na Jumapili. Na katika msimu huu wa mwendelezo wa vipindi vyetu tumeamua kufundisha mada nzito nzito ambazo hujawahi kuzisikia. Na basi siku ya leo tunafundisha jinsi ya kumhamisha adui kinyota. Ni jinsi ya kuweza kumhamisha adui yako kinyota. Njia hizi za kumhamisha mtu zipo za aina nyingi sana, lakini siku ya leo nimeamua kuongelea kumhamisha mtu kupitia nyota yake. Ya kubidi ujue masaa mabaya ya nyota ya muhusika unayetaka kumhamisha, na ukishajua masaa yake mabaya, basi unatakiwa upate unyayo wake ambao utauchota katika wakati wowote na sio wakati wa utawala maalumu. Na hakikisha unapochota ule unyayo uchote na kitu chochote, usiuguse ule unyayo. Na ukishindwa basi unaweza ukapata nyuzi ya nguo zake ama nywele zake huyo unayetaka kumhamisha. Na hapo utakapopata hivyo vitu vyako, hakikisha umechukua mafusho ya mushtara. Hiyo ni safari hiyo, mtu habaki. Hakikisha mafusho ya mushtara. Yale mafusho ya mushtara changanya na mafusho ya mirihi, alafu changanya na mafusho ya miatun sairati. Ukishapata aina hiyo ya mafusho, andaa karatasi lako, litengeneze vizuri, likate karatasi lako kwa pembe nne. Sisi tunaita mstatili. Likate kwa mstatili alafu pembe nne. Ukisha likata kwa mstatili alafu pembe nne, andika majina ya unayetaka kumhamisha mara 9. Muingize katika sayari ya mushtara huyo. Ukisha muingiza katika sayari ya mushtara au mirihi, ukitaka kuandika kutumia sayari ya mirihi andika jina lake mara 8, na ukitaka kutumia nguvu ya mushtara andika jina lake mara 9. Ukishaandika jina lake mara 9, basi chukua mafusho ya mushtara, weka, changanya na chumvi ya mawe, changanya na vitu vyake, unyayo au nywele zake au nguo yake yoyote au nyuzi za nguo zake. Ukishamaliza kuchanganya vitu vyako vyote katika ile karatasi ulioandika majina yake mara 9 au mara 8, ina maana umeshamuingiza katika sayari za safari na sayari za matatizo ya kuondoka. Ha? Tafuta uzi wa zambarau au wa kahawia, funga ile karatasi yako. Ukishamaliza kufunga vile vitu vyako, fusha na mafusho ya mushtara katika utawala wa mushtara, manake huyo mtu inapaswa aondoke. Na ukishamaliza kufanya hivyo kufusha, basi unabidi uende kufukia katika mti ambao hauzai matunda ulio upande wa magharibi yako. Tukisema magharibi yako, ina maana utaangalia upande wa magharibi uko wapi. Ukishajua ule upande wa magharibi uko wapi, basi utaenda kufukia katika ule mti usiozaa matunda kwa manuizo yako. Hakikisha ule mchanga haugusi kwa mkono wako, Kwa ajili usije ukaleta shida na upande wako wewe mwenyewe. Kwa hiyo utakapotekeleza katika mti usiozaa matunda upande wa magharibi, ya kupasa uende ukanuie na uzingatie kitu cha kwanza, siri ya kwanza unayotoka kuijua kabla hujafanya zoezi hilo. Kwanza pima nyota ya unayetaka kumhamisha. Kupima nyota ya unayotaka kumhamisha, unatakiwa ujue nyota yake iko chini. Kama iko juu, utanipigia simu tuzungumze jinsi ya kuishusha hiyo nyota na kuweza kuingiza hiyo mambo yako ya kumhamisha. Na mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthumu. Hizi ni siri nzito nzito tunazifundisha, lakini tumeamua kupeana elimu